Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Novemba 23 hadi 29, tukienda kuliangazia somo la 9 la robo ya 4 mwaka huu wa 2024. Robo hii ya 4 inasema mada zilizomo katika Injili ya Yohana, na hili ni somo la 9. Somo la 9 linasema chimbuko la uzima. Hii ni Sabato mchana, Novemba 23. Katika somo la juma hili tutasoma Yohana sura ya kwanza ya 4, Yohana sura ya 10 aya 10, Yohana sura ya kwanza aya 12 na 13, Yohana 6 aya 61 hadi 68, Hesabu sura ya 13 aya 23 hadi 33, pia Mathayo sura ya 4 aya kwanza hadi ya 4. Fungu la kukariri natoka kitabu cha Yohana sura ya 14 na ile aya 6. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Katika Injili ya Yohana, Bwana Yesu alipoulizwa kama yeye alikuwa nani, alijibu kwa neno linaloonesha uungu, mimi niko. Ilikuwa rejea isiyo na makosa imhusuyo Bwana mwenyewe aliyemtokea Musa kwenye kichaka. Mimi niko ambaye niko, ndivyo alivyomwambia Musa kutoka sura ya 3 ya 14. Na Mungu huyu huyu ambaye ndiye mimi niko alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana sura ya kwanza ya 14. Mada ya mimi niko inatiririka kote katika Yohana. Fungu la kukariri la juma hili linaakisi mada hiyo, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yohana sura ya 14 na ile aya 6. Huyu mimi niko ni nuru ya ulimwengu, mkate wa uzima, lango au mlango wa kondoo, mchungaji mwema na mzabibu wa kweli. Juma hili linaendelea na udhihirisho wa Mungu kama tulivyopewa na Yohana. Kwa ukamilifu zaidi tutaangalia upande mwingine wa mambo ambapo licha ya ushahidi wenye nguvu kumhusu Yesu kama Masihi, bado walimkataa. Tutajifunza juu ya wazo hili kwa sababu mbili: kuepuka makosa yale yale, lakini pia kufikiria jinsi tunavyoweza kuwafikia wale walio hatarini kufanya kosa lile lile pia. Jifunze somo la juma hili unapojiandaa kwa ajili ya Sabato ya Novemba 30. Jumapili tutajifunza mada inayosema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Jumatatu, maneno ya uzima wa milele. Jumanne, kuamini na kuzaliwa upya. Jumatano, kukataa chimbuko la uzima. Alhamisi tutajifunza hukumu, na katika siku ya Ijumaa jifunze zaidi. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, kumbuka hili ni somo la 9 la robo hii ya mwisho ya mwaka huu, na mada yasema chimbuko la uzima. Kwa neema yake Mungu tuendelee kufuatilia masomo haya kila itwapo leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.